Naam, good news to all Form 4 leavers of last year as the government returns the money that used to pay school fee for the Form 4s who are going to join universities and colleges this year. Naam, serikali ya nchi ya Kenya leo hii imeweza kuweka wazi ya kwamba imeweza kugundua na inaamini ya kwamba kuna wanafunzi wengine katika taifa hili la Kenya wanaosoma vyuo vikuu mbalimbali, wengine wao wametokea kulipiwa pesa na serikali. Hii ni baada yao kutokea katika mazingira duni, hawawezi kuimudu kusoma katika shule hizo za vyuo vikuu. Aidha, na kati ya wanafunzi hao wengi wanaosoma katika vyuo vikuu wametokea kutumia mpango wa HELB na kutegemea wadhamini na serikali kulipa gharama zao za shule. Kulingana na chanzo hicho, maelezo mapya kuhusu ada ya vyuo vikuu imebainika siku chache baada ya waziri wa elimu iliyoongozwa na katibu wa baraza la waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu kutoa matokeo ya mwaka wa 2022 ya KCSE. Na baada ya waziri wa elimu Bwana Ezekiel Machogu kutangaza matokeo hayo, kwa kweli serikali imeweza kuweka wazi ya kwamba itaweza kulipa kiasi fulani tu kwa wanafunzi wenye uhitaji wa kulipiwa karo hiyo, ila kwa wanafunzi ambao wazazi wao wako na uwezo wa kuhimudu kulipa pesa hizo, kwa kweli hawataweza kufanikiwa kuwa katika usaidizi huo wa serikali. Zaidi ya hayo, Bwana Ezekiel Machogu ameweza kuthibitisha kuwa chama cha Rais William Ruto hivi karibuni kitatatua kesi za ada ya vyuo vikuu, kwani wazazi wengi wameweza kuwa wakishindwa na kuhangaika kulipa ada hiyo ya vyuo vikuu. Na kwa kweli hizi ni habari njema kwa wagombea wote, hasa wale wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu tofauti tofauti nchini Kenya, kwa kuwa serikali imeweza kuthibitisha na kuweka wazi ya kwamba chama cha kazi cha urais hivi karibuni kitatatua swala ya karo shuleni. Je, maoni yako ni yapi kuhusu habari hizi njema kwa wanafunzi wote ambao wangependa kujiunga na vyuo vikuu mwaka huu? Ningependa uweze kunifahamisha pia, ningependa uweze kulike pia comment na usisahau kusubscribe. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.